Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Tunaongea naye kidogo pa. Mama, kwanza habari yako bwana?
Safi.
Mama Salama na wewe mbabe bwana. Kaa.
Mimi sio mbabe. Yaani yule mtoto asichokijua. Mimi natokea zangu huko nilipokuambia huko nilikuwa napika kwenye shughuli. Nirudi zangu hivi nasikia kelele. Bwana mimi nikisikia kelele nataka gari habari yote niandike mimi. Si ndo niwahi eneo la tukio. Yaani sawa sawa umesikia kelele za mwizi unayemkuta anayepigwa mwizi mwanao. Ndio kilichonikuta leo.
Wewe zile mbio zote zilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuandika habari udaku.
Udaku. Sasa kumbe unaenda kumfanyia udaku shughuli na kuhusu wewe. Pale ndo nilipolegea nguvu mwili mpaka roho.
Kuta Khadija pale tayari kama alivyozoea.
Ehe, na Salama alivonyeka ndo kabisa, yani Salama kanyeka, Salama kanyeka bwana mpaka kapitiliza viwango. Mi hata sijai kupoa vile. Hata watoto wangu wengine, Salama kazidi bwana. Salama kanyeka.
Tulia.
Yaani kapooza kama vile mtu anataka kuelekea kuparalyze. Jamani mama yake nimetiwa ndimu mimi. Nadhani mmeona tu kipindi cha dakika 5 nilichoingia Komando Yoso. Mambo yakakaa sawa.
Pale wewe ulikuwa umejipangeje? Kwanza ulipofika pale umepata hisia gani baada ya kuona anayesemeshwa hivi ni Salama?
Mimi kumpiga mtoto kama yule, binti kama yule, kupigana naye kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu mimi mtu mzima. Ila nilikuwa nataka nimuweke sawa kwa maneno tu. Siwezi kupigana naye. Sasa hivi watu wabaya. Unapigana nao, akipanda pikipiki akakimbilia polisi, una 500,000 saizi.
Wanadai hela manake.
Anakuambia ukitaka kesi iishe suluhu 500,000 wewe kuweza. Ni bora mambo ya swalila tu, tunachambana kwa maneno, ukimaliza unapita hivi.
Sasa kama mtu amekuwaza yeye mwenyewe unakuta yeye ndo anakuja na kuvaa mwilini.
Si ndio hapo watu wade wanang'ata kwa sababu mambo kama hayo unajikuta mtu mpaka unang'atwa. Wewe umenichokonoa, mimi sikufuatilii. Alafu unajua tu kujui saa ingine unatakiwa mtu ujiulize basi. Mbona huyu mwenzangu mimi aniwazi? Mbona mimi anifuatilii? Alafu wewe kwa nini unaniwaza? Kwa nini unanifuatilia? Kuna vitu ambavyo vinaweza kawa vilifanyika. Fanya wewe kwako vimeisha. Kwa nini wewe kwako vinakuwa unataka kutengeneza kila siku kama story? Unapokutana na watu wengine, wewe una story nyingine, story ni hizo hizo. Alafu mbona mimi nikikaa siku discuss wewe na discuss maisha yangu? Sababu maisha yangu wenyewe ni discussion tosha. Yaani nikachanganye na ya kwako, mimi unataka kuniformat ubongo. Sasa watu wasichokijua ndio hicho. Khadija ana katabia kamoja. Anataka kutumia ule uchawi wao kama advantage ya kutesa watu wengine. Sababu pale tayari kashabananisha Salama na Salama alikuwa mpole pale kaka mwagiwa maji. Na maana nisingeingia mimi Salama maneno yalimuishia. Na maana nilivyoingia mimi tena akapata nguvu mpya. Na asichokijua Khadija, nasikia anasema kwamba atamwambia Juma Salama na watoto. Juma analijua hilo muda kwa sababu hajaanza kumfukuzia Salama akiwa anakaa kwake. Kamfukuzia akiwa anakaa kwangu. Kwa hiyo hata kile kipindi cha miguu ndio maana hata huyo mtoto mdogo ni basi tu Salama hataki kuweka mambo wazi. Hisia zangu kabisa huyo mtoto anaonekana ni wa Juma. Kwa sababu enzi za miguu Salama ndio mjamzito wa huyu mtoto mdogo.
Alipata ujauzito kipindi kile.
Ndo anayo pale, yani ana nini ndo baadaye anakuja kufungua kwamba yeye nini? Ni mjamzito. Mpaka ile tukio linaisha akaondoka akaenda huko kwa shangazi zake ndo akafajifungua ndo amerudi na mtoto naye mimi. Na mtoto kashanya stopishwa hadi kunyonyeshwa. Sasa nashangaa
Yeye ndo anakuja sasa, Khadija anasema yeye ndo atashikilia hilo swala balaa.
anaona lile jambo jipya jipya kwake yeye labda, lakini kwa Juma analifahamu hilo na amekubali matokeo. Na ndio maana akaamua kukaa na mkewe. Na maana ingekuwa hajakubali matokeo basi Salama angebaki nyumbani, kwani anavutwa na kamba kwa. Na kwa kina Juma anaenda kulala tu. Sio hata kushinda. Na hata mama mkwe wake anavyosema eti kila kesi Salama analeta nyumbani. Sasa anashinda kwao, alafu kuna kesi zingine za kumpelekea mama mkwe. Kama hizi kesi zake yeye na Khadija mama mkwe zinamhusu nini? Kwa sababu mama mkwe yule pale tayari ni amezaa kwao. Atakuja kupeleka kesi mwisho wa picha aonekane mnafiki. Ni bora aje kuzileta huku kama kesi za Juma na Salama zile ndo zinamfaa mama mkwe. Hata zile mimi kwangu pia sizitakagi. Lakini kesi ya Khadija na Salama apelekewe mama mkwe kutafuta nini? Kwa hiyo mama naye anatakiwa kuna saa akae chini ya chekeche. Zipo kesi za kupewa yeye. Na sio kesi za kuzungumzia hadi mtoto sio hajafundwa sio hajafanyaje. Hizo ndo kesi ambazo zina yeye zinamfaa kupelekewa, lakini kuna kesi kabisa, hii kesi kama hii ya Khadija, mama yake ndo anastahili kuihukumu.
Lakini sio mama mkwe wake, kwa sababu Hadija tayari yule anawalelea mtoto wao. Sasa Hadija akisema anagombana nao wale mtoto ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo anatakiwa hata na yeye kuna saa atumie hekima, asipende kuongea vitu ambavyo hajavifanyia uchunguzi.
Tumeongea na Salama, Salama kajishusha, tukasema kwanza tukio lile lilitokea ni jirani na kwa mama, na sio kwa ubaya, lakini naomba msamaha kwa mama.
Anamwomba msamaha kamfanyia kosa gani?
Kwa hilo kwamba kwa nini alikurupuka kuja kusemelea kwako kabla ya kwenda kwake?
Na yule mimi pale hajanisemelea, mimi nimekuta tukio live.
Ile ya mwanzo.
Ile ya mwanzo kaja kusema sababu lazima mama yake umwambie mama yako. Hata ingekuwa sio kwa kuja, hata kwa simu angeniambia. Na mimi sijaona sababu ya kwenda kumuelezea mama mkwe shtaka la Hadija. Tena hata Salama mwenyewe nitamwambia kabisa. Hata yule mama nahisi nitaenda kuongea naye. Shtaka la Hadija yeye sio la kwake. Kwa sababu Hadija yule tayari kwao ni amezaa nao, ni ndugu.
Yeye ni kama alivyo Salama.
Hata ikatokea tatizo, hatuombi baya, Juma kafanya ti. Hadija atapewa kipaumbele kwa sababu Salama hana damu nao wale. Ingawaje huyu mtoto mdogo Salama hataki kumtrendisha mwenyewe. Lakini mimba imeingia kwenye tukio la miguu. Ehe. Sasa ndio maana namshangaa mwanangu simuelewi kuweka wazi kwamba huyu mtoto ni wa Juma. Na ndio maana Hadija namuona hajielewi kwa sababu siku zote Juma anapokumtaga Salama, Salama akitembea achagi wanaye nyuma. Na kinachomfanya sasa hivi anakuja kushinda huku sana ni kwa ajili ya watoto wake. Mama mwenyewe unaniona nimetiwa ndimu. Ehe, 50 lasi 50 majinuni. Kuna siku mimi navaibuka saa 12 asubuhi niko Pwax. Hao watoto wanapikiwa na nani kama sio mama yao? Kwa hiyo vitu kama hivyo, mama mkwe asilaumu sana, kuna kesi na kesi zinazokustahili kwenda kwako. Kama kesi ya Salama kapigana na Juma au Salama kagombana na Juma, zile unastahili kuzihukumu kama mama. Lakini kesi eti ya Salama kagombana na Hadija, kwako inavyokuja wewe utaichukulia kawaida, lakini kuna kesho na kesho kutwa utamgeuka Salama. Yaani kubali ukatae, kuna siku atakuja kumgeuka Salama kumwambia wewe naye mbea, unatuletea maneno kila siku. Mwenzako kasema hivi, akaonekana muongo. Hilo ndo ninalomsihi sana, asikilize kesi zinazomuhusu, zinazohusiana na Juma na Salama. Lakini hizi zingine za Hadija niachie mama yake ni dili nazo.
Hadija anasema pale aliona kama mmemtight sana muda ule pale mlipokuwa mnamuongelesha mpaka akawa anacheka.
Yule anacheka, hamna. Hadija ni mtambo jamani. Dishi lake alijakaa sawa. Kuna saa linakaa sawa, kuna saa mnala unasomea Kariakoo. Kwa hiyo hata sisi pale tunapoongea naye ndio maana mimi nashindwa kumpiga. Huwezi kumpiga chizi. Hata serikali itakuhukumu.
Kachanganyikiwa na hayo mapenzi au mamake kamrudishia tena vile vitu?
Cheti anacho yule mamake alivyompaga ule uchizi. Kwa hiyo kuna saa unaweza wakati ukamwona, ndio maana mara anaimba nyimbo, mara mimi nitakuwa mwimba taarabu, mara naenda jimu, mpaka pale jamani nyinyi hamjaona ukichaa huko live. Sababu tuendeni mbele na kurudi nyuma. Mpaka pale ina maana ni ukichaa anao, chembe chembe za kichaa hazijatoka kwenye akili yake. Aminini msiamini. Nawaambieni.
Ni mama yake atakuwa amefanya hivyo au ni ndo mapenzi anamchanganya kiasi hicho?
Hadija anajifanya mapenzi, Hadija yeye chizi mapenzi, Hadija yeye kila kitu anacho yeye. Yaani mpaka ananichosha kiukweli. Huwezi kumng'ang'ania mwanaume kiasi kile kama wewe sio chizi, umekamilika.
Ana vitisho na vitoa kwa Salama, amesema yeye atakuwa na katakata na mkatakata.
Hayo maneno tu anaongea, anakatakata alikata wangapi Salama akawa 7. Alafu kingine asichokijua, familia yangu hainaga itikeli za uoga. Ni huyo Salama tu anayemjambisha. Lakini akija hapa kwa Komando Yoso mwenyewe, hata mama yake mwenyewe akasubiri sana. Na anamsubiri aje amwambie malalamiko, afu na yeye ayakanyage. Aone kitakachotokea.
Na kale akiambia kanapataga kichaa kale katapata moto katakuja karuke.
Kana mlukia na kenye kafupi kale na kapiga bao moja, bao mchomoko la mgongo, ba anadondokea huko mbali. Msitafute ni muue mtu jamani. Serikali ipo. Oh. Hapo aseme oh, Mama Salama hana uchungu kwa sababu hajaishi na mume. Mimi niishi na mume, mimi si andafii, mwenzako mimi sterling. Maisha kuyatafuta naweza, mimi siogopi maisha. Eti nikae na kuja kukulilia oh, mume wangu wewe kwamba nimezaliwa na huyo. Ndio maana mimi na itikeli moja tu ya bibi yangu mzaa mama yangu, ndio itikeli yake.
Anakuambia mwanaume abembelezwi, unaacha unaweka mwingine. Na ndio maana hata watoto wangu wana mipangilio ya baba mbalimbali kutokana na maisha niliyoyatokea huko Komando Uso. Nimeanza kupatia kwa bibi yangu mzaa mama yangu. Anakuambia mwanaume aandafiwi, mwanaume atetemekewi. Sasa kazi kwenu nyewe mbibiligizi mnaolelea wanaume. Mwanamke eti unaenda unamlilia kabisa mwanaume, unampigia mpaka magoti. We, sijafanya huo upumbavu. Ana mama yake juu na yeye. Eti yo Juma, msamee mwana. Hivi unajua yule mama naye kipindi kile nilimwona kaa wale watakuwa bwana uchawi umezidi sasa una affect ubongo.
Piga magoti pale
Kabisa, unampigia magoti binadamu mwenzio. Hapa.
Kama mwenye lika la mwanao ili tu amrudie mwanao mapenzi.
Eti hapana, wale wana chembe chembe za uchizi. Tofauti na kulogwa, basi uchawi umekuwa chronic kwenye akili yao. Sasa unaenda kutafuta tatizo kubwa. Mungu asaidie.
Labda Khadija alikuwa anaamini kwamba akishazaa na Juma hawezi kuachana tena kwa sababu si ameshamzaa. Si ndio watu wanasemaga ukishazaa ndio uhakika.
So wanaume wa sasa hivi wote, dunia nzima, Tanzania nzima, sijui nisemeje, wote baba yao ni huyu. Yaani wote akili zao ni moja. Na ukitaka kujua akili zao ni moja, angalia changamoto za watoto wetu wanazokutana nazo kwenye maisha ya mahusiano. Mwanaume ukidumu naye wewe mpaka ukafanana naye sura, wewe kweli wewe konki master. Yaani kabisa ile unajua kuna saa mkizoeana sana mkazeeka, sura kidogo imeonekana kama mliona mtoto wa mjomba na shangazi au mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Sasa wewe mpaka ufikie hiyo, hayo mambo aliyafanya wahenga, mabibi zetu na mababu zetu. Sisi bado hatuna kipaji hicho cha kufanana sura. We
Okay. Vile vitisho sasa, labda Salama anaweza kabaki salama kwa sababu kama hivyo unavyotuambia anaweza akavizia, akachukua, akaamua tu awe anakatakata na mpaka pilipili na mkata vidonda vikitoka na mpaka pilipili.
ana jeuri hiyo, ni maneno tu ya kujiproud, anajiproud yani niseme labda. Anajiproud, ana jeuri hiyo jamani, haizi kumfanya chochote Salama. Chochote, kwa sababu Salama anashinda kwangu. Kwa nini anashinda kwangu? Ana watoto wake. Kwa nini anashinda kwangu? Bado mambo ya kwenye Khadija hizi purukushani zake. Hata Juma akamwambia mara kwa mara anaweza akawa anajifanya nyumbani anamleta mtoto. Akaja mkapishana kauli mkapigana. Kwa hiyo bora uendelee kwanza kushinda kwa mama mpaka afanye mazingira yao kama vipi waame pa. Ndio mimi Juma alivyonielewesha hivyo kama mkwe wangu. Kwa hiyo maana mimi Salama kuja kushinda huku sishangai. Ila kwa yeye alokuwa hana akili atasema naenda kushinda kwao, sijui nini nini. Haka mama mkwe wake wanaongea vizuri na hata anavyorudi jioni anarudi mapema, anamuwai, anapiga story na mama mkwe wake, ndio mumewe anarudi, anaenda zake chumbani kwake. Kwa hiyo ni mambo tu ya kifamilia ambayo hayajakaa sawa. Itafikia sehemu hata kuja kushinda pale huko atanitafutia dada kwa kuwa ananisaidia kazi za mwanae. Maisha mengine yanaendelea.
Tumeongea na mamake mkwe Salama, mamake mkwe na Khadija. Anasema yeye wengine hapa wanataka wanakuja kukuchokoza wapige, alafu baadaye waanze kutafuta hela za Christmas kwako.
Watafuta kung'atwa. Wanatafuta kung'atwa baadaye yo malipo 500,000, wewe umeng'atwa mng'ato wa buku. Ukalipwe 500,000 wewe kuweza. Kwa hiyo 500,000 unayo. Ma vitu vingine angalieni na nyewe msipende.
Sasa anasema mtu amempotezea iPhone.
Apoteza iPhone kwa anatumia. Kwanza usichokijua sasa hivi wadada wa Tabata, wa mama wa Tabata wanaotumia simu kubwa wanahesabika. Jamani, huku ni viswaswadu ambavyo havina mfuniko nyuma.
Simu?
Ndio ilivyo trend huku. Hata huyo alioipoteza ni kiswaswadu ambacho hakina mfuniko nyuma. Hana cha iPhone wala nini phone huko. Hizo
Khadija atasema mumlipe, lakini
analipwa na iPhone. Khadija hiyo simu yake kwanza ninavyokuambia tangia nimuone anainunua na miaka nao si 8. Simu mpaka anazeeka nayo, anafanana nayo sura. Maana ni hiyo namuonaga nayo kila siku, afaa kuibembeleza.
sasa pale ingekuwa inatokea Khadija labda alete fujo aanze kuwapiga nyinyi, ingekuwaje? Kwamba mngeacha tu kwa sababu unaogopa kumuumiza?
Khadija, we bwana, mimi nikipigwa kwa kweli, nikikuona umenipiga, mimi bora nicheze na mawe tu. Lakini eti zangu nipige kabisa ile nimesimama tu eti unipige tu. Nimekufa.
Sasa si ndo umuumize sasa hayo mawe. Inawezekana tukampiga tu kawaida kofi, lakini ukamuumiza umlipe.
Sasa safari hii ndo pale unapokutana wewe umenipiga nimekupiga, wewe unajifanya una wewe unachukua pikipiki, tunakutana mlango wa kituo cha polisi. Alafu tunashikana mikono tunaenda level moja. Tukifika bwana wote sisi ndo tulopigana. Ikiwezekana tuwekwe lock up.
Wote tuamue wenyewe.
Hamna mshtaki, hamna mshtaki kwa sababu wote tumewahi eneo la tukio.
La lazima mmoja wao atakuwa na damu, mwingine hivi, pale ndio itafahamika. Inawezekana naambia labda mimi nimeumia kwa ndani, huyu kaamua kuvuja damu, mimi ndo nitakaye kufa sababu nimeumia kwa ndani sijaona nilia. Sasa huyu anayetoka damu mpeni Pepsilia wawe hospitali ili mimi nibaki niandike maelezo. Mambo yasiwe mengi.
Okay, tunapomalizia hapa labda kuna neno gani lingine unaweza tukwambia?
Ninachomwambia tu Khadija, kuwa na moyo wa kukubali matokeo. Juma sasa ameamua maisha mengine. Maisha ya kuishi kiutumwa, mara leo amewekwa msukule, mara leo amefanywa hivi, ameachoka na ndio maana anaamua kutafuta upande mwingine. Hebu soma ramani zingine. Mbona wanaume kibao kuweka misukule wapo? Tafuta wengine nao waweke. Kwa nini Juma? Au ndo damu yake yeye nzuri? Au mkiendaga kumlimisha yeye ndo analima sana kama trekta? Mwache Juma aishi maisha yake Khadija.
Hivi ndivyo tulivyomaliza na Mama Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.